Amina, tangulia basi nakukuta.
Rafiki yako anaonesha ana wivu sana.
Ah, si unajua tena hiyo limewaka, afu unajua anapenda sana shule.
Jua liwake wapi, anaona wivu yule.
Hamna vitu vya fagiliaji sana.
Kweli? Nataka nimtafutie bigi yule.
Mwache bana, yule anapenda sana shule, atakuja kufanya vibaya wewe.
Wewe upendi shule?
Napenda.
Kaone kalivyokuwa katundu. Ehe, unataka kuniambia nini? Unajua una uniform. Alafu tupo hapo chochoroni.
Najua. Ila unajua nini? Yaani toka ulivyonikubalia mimi toka nimekuwa na wewe. Yaani vitu vyangu mimi sasa hivi vinaenda sawa sawa. Shule yenyewe nikikaa nakuwa na furaha kama mwanzo. Vizuri na darasani pia nafanya vizuri. Mamangu pia nikikaa naye nakuwa na tabasamu kama mwanzo.
Una lolote, kuna kitu umemisi. Umemisi nini?
Unajua nilichomisi.
Unataka irudiwe? Uko serious? Sasa inabidi uende ukabadilishe kwanza uniform, alafu mambo mengine yaendelee. Siwezi kupeleka ghetto ukiwa hivi.
Yeah, mimi pia siwezi kwenda hivi. Vipi?
Unamfahamu?
Hapana, sijui.
Basi sawa. Kwa hiyo
Hivi wewe unifahamu na wewe pia hunifahamu, lakini hapa naongea kama raia mwema, mtu ambaye tunapambana katika taifa letu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunasimamia katiba ya nchi. Kaka, kusoma hujui hata picha hivi, ina maana wewe hujui kwamba kutembea na mwanafunzi ni miaka 30 jela?
Wewe ukiwa kama nani?
Nikiwa kama raia mwema. Hapa nazungumza nikiwa kama raia mwema, sio askari jamii.
Yaani askari jamii.
Ukitaka kujua cheo changu pia utakijua, lakini kabla ya kukutajia cheo changu, ninachokifanya cha kwanza ni kukuelekeza kabla sijatumia mamlaka.
Nisikilize mzee. Kunikolomea mbele ya mtu wangu ni makosa. Unanikosea. Nitakuvunjia heshima.
Kumbe wewe kichwa maji eh?
Nitakuvunjia heshima.
Unaweza kunivunjia mimi heshima hiyo?
Ndio.
Sikia, mimi ni afisa wa jeshi JWTZ na nipo mapumziko, ndio maana nimeacha ndevu. Mimi ni mwanajeshi kutoka jeshini. Kuanzia sasa hivi mpo chini ya ulinzi. Wewe simama hapa, njoo hapa, sogea hapa. Yaani ujinga, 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 shubate.
Yaani
Wewe piga magoti hapa.
mimi ni hivi.
Ni nini?
Sipendi bifu na wanajeshi. Yaani ananisumbua sana yule mtoto.
Sio anakusumbua yule mwanafunzi, babake anawekeza hela, anamsomesha. Wewe unakuja vichochoroni unamrubuni rubuni mtoto wa watu. Alafu nakuelekeza unaniambia wewe kama nani? Mimi mwanajeshi. Piga magoti mzee. Ingia kwenye mfumo, piga magoti.
Afisa?
Busu msuri wa mfalme. Busu msuri wa mfalme.
Yaani Sultani.
Haya, inuka juu, sultani inuka juu. Chini.
Yaani Sultani.
Chini, juu tena mzee. Si, haya, kachura.
Yaani afisa ni hivi.
Ni vipi?
Yaani nilikuwa sijakusalimia, shikamoo.
Maraba.
Sasa afisa, huyu mtoto huyu.
Ruka ruka wewe bwana, mimi hapa sijaita wenzangu hapa. Nitapigia vikosi vyote vya Ngerengere, nitapigia vikosi vya Rugaro, yani nitasema nimekamata gaidi.
Inawezekana?
Inawezekana eh?
Sasa
Ni simu moja tu.
ya nini?
Alafu hii iwe fundisho kutembea na wanafunzi.
Yaani mimi imetokea tu yani.
Ah, twende hivi. Twende huku kaeleze vizuri. Twende ukaeleze mzee.
Mbona mwanajeshi unaonekana una huruma, huwezi kuwapigia.
Nawapigia. Ngoja, ngoja.
Yaani
Mbele, afu mie sio jeshi yule wa kukohoa. Mie jeshi mwenyewe. Mbele baba rasta.
Yaani mimi mitihani yangu 90 100 90 100. Yaani hapo nikishuka sana ninasema nina 5. Sishuki zaidi ya hapo.
Hongera.
Manake tuition kila siku naenda. Japo mamangu alisema lakini tuition kila siku nahudhuria. Mpaka walimu wananisifia siku hizi.
Tusheni nayo muhimu.
Ndio mwambie na mama yako akupeleke tusheni usome.
Sawa, nitamwambia.
Tena kuleta papa ya tusheni pale. Yaani unajua yule teacher anafundisha vizuri, yaani masomo yake anaweka hivi ni mama mwenzako mimi nafaulu.
Sawa, nitamwambia.
Afu kesho usiwe kunipitia.
Sawa.
Ehe, afu nimekumbuka. Sasa hivi nakuona una fly fly sana. Lakini mwanzo alikuwa mtu wa pili unashika. Sasa hivi mpaka 30 na imekuwaje?
Wewe acha. Sasa mimi nazidi kufanya vizuri na mamangu mwenyewe muda wote anawaza marejesho, anawaza mikopo muda wote. Hana muda wa kunifikiria. Anizingatii mimi. Mimi nawezaje kufanya vizuri? Wewe si unaona mwenzangu wewe unalipia tusheni na mama yako. Anakulea madaftari, anakuzingatia. Wewe uone. Mimi mama yangu naweza nikamwambia hapa daftari limeniishia. Hata kukumbuka tu hawezi kukumbuka.
Haya kwa hiyo.
Boka. Boka.
Achana na mimi.
Boka, nisikilize kwanza nikwambie.
Nimeshakwambia niache. Hivi wewe mwanamke gani usioelewa wewe? Eh? Wewe unanibana mimi kwenye mambo yangu, yani michongo yangu haiendi tangia niwe na wewe, mikosi tu. Eh?
Boka.
Sometime moja mimi nataka kupokea simu, wewe unagoma, nikiongea na simu, naongea na mwanamke, yani sikuelewi hata kidogo yani.
Boka, nisikilize nikwambie. Hii yote unanifanyia kwa sababu mimi sasa hivi sina hela. Lakini Boka tambua, tulikuwa tunafanya starehe kila aina. Na mimi ulikuwa una shida kila siku. Tuti, naomba nirushie, naomba hela nimrushie mama, mimi natoa hela. Hela gani siokupa wewe? Unavaa nguo unazozitaka. Boka kweli, hiyo yote ni juu yangu mimi. Kwa leo mimi sina hela unanifanyia hivyo mimi.
Tatizo sio hela.
Sasa kumbe tatizo nini Boka?
Tatizo mimi nashindwa kuwa na uhuru, nashindwa kufanya mambo yangu. Eh?
Sasa unashindwa kufanya mambo yako si kwa sababu mimi nakutimizia unachokitaka. Hela ngapi umetumia zangu mimi Boka? Eh?
Tukiachana na hela ujue kuna maisha mengine tofauti na hela.
Maisha gani?
Natakiwa mimi niwe na uhuru wangu. Wewe muda wote ukiona mimi naongea na simu unaona kama mimi naongea na wanawake. Ukiniona mimi nafanya, yani nikitoka tu basi na wewe upo nyuma.
Boka, mimi naumia kwa sababu unatumia hela zangu na kila unachokitaka unakipata. Leo hii nakuja na kukuta unaongea na mwanamke mwingine. Mimi ina maana nina moyo sio jiwe Boka. Twende ndani tukaongee tuyamalize.
Nisikilize sasa. Mimi kuishi hivyo sitaki. Yaani hayo maisha unayotaka wewe mimi niishi hayo, mimi sitaki.
Kwa unatakaje?
Acha mimi ni move on niende nikatafute maisha mengine.
Unatakaje?
Acha mimi niende nikaishi maisha mengine. Maisha ya kuishi hivi. Wivu, wivu, huu wivu. Hebu niache.
Kwa ndo umeamua hivyo.
Mimi niache.
Boka. Vipi? Mama baba. Vipi?
Wewe acha tu.
Nini tena?
Nimechanganyikiwa shoga yangu.
Nalipi?
Ai. Nimelivaga.
Lipi?
Baada ya shuzi shuzi, baada ya neno neno. Mwenzangu, si unamjua yule mzungu wangu?
Ndio.
Nawapelekea wadada. Ai. Nimelivaga.
Vipi tena shoga yangu?
Safari nimekanyaga.
Kafanyaje kazimia?
Ai. Maana limeingia shuzi hili na nikuja hili, nimetoka hili ninaingia hili.
Njoo niambie udugu wangu, maana siri yako siri yangu, siri yangu siri yako. Niambie kwanza.
Shoga. Sikatia mimba mtoto wa mama mwenye nyumba.
Wewe.
Ai.
Subiri kwanza leo.
Hey.
Ina maana yule msichana katoa mimba na zungu, si ndio?
Hey. Ah, taratibu basi na wewe. Mbona unaharibu mada?
Kwa hiyo sasa leo unafanyaje?
Mimi hapa nilipo nimemtingisha kisawasawa. Wewe unanijua mimi mambo yangu, nafikiri mimi nalembaga lembaga.
Wewe leo lakini unachokifanya unajua sio kizuri ndugu yangu.
Ai.
Unajua ile serikali si barara somo ile mtoto ule.
Kwa hiyo Tuti mimi nifanyeje? Mtoto akililia wembe, mpe ajikate. Sasa kashajikata nifanyeje? Na mimi unanijua mambo yangu. Tikisa kisawasawa nikamwambia baba. Toa mambo tumalize mambo. Maana hapa shuti na tizama tizama sija katoka.
Ndio maana
Sisi unanijua zangu. Basi bwana yule ndo kanitumia 200,000. Katika hiyo 200,000 ndo nataka niende nikafanye mpango wa zile dawa zetu zile.
Petu.
Pitu.
Kumbe nini?
Ai, wewe naye wa nyuma kweli wewe. Sasa wewe Pitu nao toka lini katoa mimba?
Kumbe kuna mambo mengine.
Unabwata tena.
Ehe.
Shoga naenda kumnunulia miso. Namfungia ndani kwangu humo namtwika kisawasawa. Kimaliza hapo akamtama. Iliyobakia naenda kumalizia marejesho yao.
Mama na wewe unakupenda hela kama umezaliwa benki.
Unanijua. Ah, ndio hivyo. Mimi sitaki kuchelewa chelewa mambo yangu mimi kuchelewa chelewa.
Ndo maana yake. Na mimi nakujua wewe.
Siwezi. Hai.
Unaga dogo. Sasa shoga yangu, mwenzio lilonijia hapa, yule mwanangu yule. Mwenzangu yule mwanangu naye si ndo tayari.
Wewe.
Haki ya Mungu dalili zote, mama akila anatapika. Mama mtu akipita na perfume anatapika kama unavyonijua na mimi perfume zangu kila siku kama majini. Mama anatapika. Sasa kilichotokea nimemkunguta leo, nimempiga mpaka nikasema ninapompiga labda mimba ile itatokea mdomoni.
Shoga.
Wewe sasa si ndo mawazo sishavurugwa.
Ulimsikia nani na wewe? Ni maskini wewe.
Wewe nimevurugwa.
Wewe utakwenda jela wewe.
Nitakwenda je?
Wewe sagadansa itakuhusu. Wewe toka lini mjamzito naye akapigwa ngumi namna hiyo?
Sasa mimi ndo maana nikaja kwako, si umenielewa? Nimempiga ngumi, mawazo yangu labda itatoka ile mimba. Na hasira nilizokuwa nazo. Sasa nimekuja kwako shoga yangu. Sasa hiyo petu umesema sasa hivi nini?
Asopi tu. Ah, wewe naye.
Dada yake vipi?
Safi mambo.
Safi
Poa, kwema?
Kwema tupo.
Mishe vipi?
Poa.
Basi hamna noma.
Hapo.
Sister vipi?
Safi kwema.
Tupo.
Yule kaka, yani ukaka namkubali sana leo.
Hai.
Ukaka namkubali sana. Unajua kwa nini? Yaani ukaka ni mpole. Yaani anaendana mavazi yake na jinsi alivyo, anaendana vile vile.
Sasa yote tisa kumi.
Mstaarabu sana.
Mimi huyu kaka namjua A to Z.
Unasema kweli?
Ai, tena mpaka nikasema huyu kaka siku akakamatwa na mapolisi ngwe bila kosa lolote. Dada nitatoa hela yangu ya marejesho nikamtoe.
Mimi mwenyewe nimesema vipi hata nikimkutana msichana kaka na chochoroni nitamwambia ndugu yangu wewe muoe. Na kusasambua sanduku ndio kusasambua.
Jamani.
Mimi najua mchafuko.
Hela ya marejesho hata ndio kusambulia.
Ake umeona nilivyokuwa napendaga sifa.
Sasa shoga yangu wewe usijali. Hapa umekuja tena kwa injinia mwenyewe. Nashindwa na jambo.
Ndio.
Sishindwi na jambo shoga yangu. Hapa naelekea zangu Tandika. Sasa nikitoka Tandika napitia pale duka la madawa.
Ndio.
Nachukua mambo yale ya miso. Kwa hiyo nikishachukua tunaenda kumalizana na mtoto. Ila kabla ya kumpa lazima mtoto wako tumpime kwanza.
Ndio.
Inaweza ikawa UTI shoga yangu wewe.
Leo mimi dalili zote nazijua, umri huu nisijue mimba nafikiri.
Tuoti wewe UTI naye inakuja kwa kutapika tapika kichefuchefu.
Hamna. Mimi nimeugua UTI sugu na sijapata mambo kama hayo. Yule mimba, leo twende. Mimba, ile mimba mimi nakwambia.
Mimi nakwambia hiyo UTI tuti haiwezekani.
Hamna. Yaani sikiliza.
Ghafla tu.
Tumpe hivyo vitu kama UTI.
Maki kwanza hapo nicheke. Yaani leo bwana amenifurahisha bwana. Yaani japokuwa mahudhurio ya watu sio mazuri, ila pesa leo imeingia nyingi. Yaani leo mmejua kunidhamini, yaani mmejua kuniheshimisha. Yaani leo vazi langu mmenipa heshima sana.
Makofi jamani. Asante mwalimu.
Yaani leo ndo nimejua kwamba wanawake hawana ugaigai, ila baadhi tu vidudu mtu ndio wanaotia ukakasi.
Ndio.
Ila leo umejitahidi sana. Kama hapa Mama Stella, mahudhurio yako hauji, ila umejitahidi.
Asante sana.
Mama leo umeukunguta.
Asante sana.
Ila hapa kuna kitu sijakielewa. Tuti hayupo na kachukua mkopo wiki iliyopita. Leo sijamuona. Yaani hata wiki mbili sijafika, hata wiki sijamuona. Kuna tatizo gani hapa? Kwa sababu huyu Tuti anataka kutia mimi ubaya. Huyu ndo anataka kusimulia watu wengine kwamba teacher anaonekana mtu wa ajabu huko, wanaita mdudu wa tangi pita mtaani kwa ajili yake yeye. Hebu niambie kuna reason gani hapa?
Hatuwezi jua labda na yeye anauguliwa. Maybe.
Marejesho yake shilingi ngapi?
Wiki iliyopita ile akachukua hapa kama milioni 2. Lakini kutokana na alizamini watu, afu wakuleta marejesho kwa nikamkata 100,000, na maana akachukua milioni 1 na 900,000. Kwa hiyo hapa inahitajika pesa ya wiki hii kama kuna 50 na yes 50 inahitajika hapa. Inabidi tukave sasa ndo tuanze.
Yaani mimi kiukweli leo mwalimu, mimi sina hata mia. Mchanga pwani huo.
Basi sikiliza, mimi namtolea.
Yaani ndio maana mama anakupenda japokuwa mtolo mtolo, lakini kwenye jambo la pesa tu, una baya tajiri leta.
Haina shida, namtolea.
Au kama hayo.
Yeah.
Yaani
50,000 tu.
nipe mate. Namna kama. Yaani mambo kama mimi tunataka. Yaani maneno sio mengi sana kwenye pesa.
Haina shida ticha.
Pesa sabuni ya roho. Kwa namtike hapa. Kwa kukutana naye mwambiaje? Yule teacher akasema kwamba nilipewa na nani? Na mazi au mwenye shoga yake tamba taarifa. Lakini wenyewe mna dogo, kama tafika. Kuna mwingine hajatokea hapa.
Haina shida.
Machichi.
Mama ticha alisema atatuma, sasa sijajua.
Sijapata message yake hapa. Yaani sijapata message yake yoyote. Sasa tunafanyaje?
Lakini mdhamini wake ni Tuti, mimi sihusiki.
Na nilishaongea kwamba Tuti anatuletea watu ambao hawaeleweki. Ugaigai, yani ugaigai ndio utakiwi hapa. Kikundi chetu, yani dili na principle yetu kwamba mwanamke simama ung'ale.
Ndio maana yake.
Kwa staili hii kwetu mtang'aa nyinyi.
Tung'ale wapi ticha?
Tunaelewa.
Yangu macho mbona?
Basi tumfuate labda.
Yaani kama inawezekana tumfuate. Na kuna mwingine ninaposikia kwamba tunaenda kuangalia nyumba pale chumba, kumbe sio chake. Sasa nyinyi ndio mnajua hii siri. Na maana kwamba mimi napelekwa sehemu ambayo sio mimi naingizwa cha kike. Nyinyi mnafahamu.
Hayo mapya sasa.
Sidhani kama mtu ujue unaweza kumpeleka nyumba ambayo sio yake.
Ina maana nyote hapa mfahamu, si ndio?
Unajua mtu kihaki, mwalimu, unampeleka mtu nyumba yake au chumba chake kulingana na vitu vyake, thamani yake, na unapewa mkopo wake. Sasa mimi ndo kwanza nakusikia wewe kwamba mtu kapelekwa nyumba sio yake.
Kweli ticha.
Okay, sasa hapa ni hivi, tufanye fanya yako twende kwake. Ina maana nyinyi mnafahamu kwake. Yaani nyinyi msinifanye mimi nitolewe hila nionekana kama vile ndo tembo tena nainama na kunywa maji.
Mimi kiukweli leo mwalimu mimi
Tuti.
Nani tena kama ajui bei ya mlango? Kali. Mna bahati maana kiatu ndo kilikuwa kinalia. Karibuni.
Ushakaribia.
Niambie.
Mbona kimya?
Ya vipi?
Rejesho.
Emergency.
Na pesa pia emergency.
Kila kitu emergency.
Sasa sikiliza, deni lako leo nimekulipia mimi hapa.
Asante.
Maana siku zote ulijiona mjanja. Sasa leo yamekukuta wewe.
Hasa kama yapi?
Kwa hiyo hujui rejesho, afu rejesho lako bichi. Mkopo wako umechukua juzi tu, leo haujaonekana. Mimi ndo nimekulipia udugu.
Asante, nimekwambia.
Nimekuja kuchukua hela yangu.
Rejesho lako? Sina hata rejesho hapa, nipo mweupe kaa kwa mtoto mdogo.
Hata sikuelewi Tuti. Naomba simu.
Unataka kumpigia mtu au?
Sasa nikumpigia nikauza nichukue hela yangu.
Naona unazunguka. Shika. Kingine?
Sina hata kingine, sijui nitaenda kuuza bei gani.
Hiyo utajua mwenyewe. Sisi tulipouza ya kwako tulikwambia bei gani?
Amkunyambia.
Haya. Karibuni.
Sawa, kwa heri.
Haya.